Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Bana, niko na Abi Kubanga. Kaka vipi?
Fresh niambie.
Kama kawa.
Alhamdulillah, lete habari.
Unapenda sana miwani hapo?
Miwani si unajua ndio unyama. Yeah, wenyewe wanakuambia.
Ukiwa unatema fact lazima uwe.
Yeah. Sio lazima sana, sometimes huwa nafanya bila miwani. Yeah. Niko sawa tu. Unaweza kusema labda kuna kitu umetumia ndugu yangu, hapana, niko sawa. Tusema navaa miwani tu kama show, yeah, kama fashion.
Okay. Hongera sana kaka. Mambo vipi lakini?
Alhamdulillah tupo mwanangu Mino.
Nyamwezi.
Yeah, unyama sana mwanangu. Kama
Mtandaoni watu wanasema bwana Harmonize siku hizi kama mnyonge.
kwa nini sasa amekuwa mnyonge wakati ndo ana trend?
Tokea litokea ile jambo bwana la Chris Brown bwana, watu wanaona kama Harmonize siku hizi kama vile kakosa la kuzungumza mjini rafiki yangu.
Mbona baada ya tukio la Chris Brown alienda akafanya interview Clouds. Akafanya interview na akachambua na akasupport kama msanii kwamba bana fresh, umeshanielewa. Lakini si kama mashabiki tunaona bado. Yaani Chris Brown sio kitu.
Chris Brown?
Sio kitu kwa sababu mtu kama amefanya challenge tu ndio nini? Tunataka ufanye naye nyimbo. Ufanye naye nyimbo remix ya Komasava, na sio tu ufanye naye remix. Ufanye naye na video. Na sio tu ufanye naye na video. Akuposti na Instagram. Na sio tu aishie kukuposti Instagram, akutagi. Hapo tutaamini kwamba Tanzania tumesogeza muziki wetu mbele. Sio kufanya challenge tu mzee. Challenge ni kitu kidogo sana. Challenge yenyewe amecheza hata sekunde 4 hazifiki mzee wangu. Onye umeona pale.
Wanasema kwamba show zile za kimataifa kidesign kama jamaa hazipati hivi kwa sababu leo nahisi Rayvanny ana perform Albania, kesho nadhani Diamond atakuwa na perform kule kwao Cristiano Ronaldo. Konde tuko naye tu hapa Dar es Salaam.
Sasa hivyo vitu vinatokana na wewe, naamini ni mwandishi na naamini unafuatilia hivyo vitu. Sadala anaenda kufanya show ya Afro Nation. Show ya Afro Nation hajaanza yeye, hata Konde ashazifanya sana zile. Umeshanielewa bana ya. Kwa hiyo zile Afro Nation kila muda wanakuwa na kila mwaka wanaangalia wasanii wa kuondoka nao Afrika. Kila mwaka wanaangalia wasanii. Mwaka huu labda imemdondokea bahati, sawa, lakini Konde ashazipiga sana zile. Ya, kwa hiyo sio vitu vya kushtua sana wala vitu shangazi. Umeshanielewa ya.
Okay, unauonaje sasa hivi mziki wetu?
Muziki unasogea kwa hatua fulani ya. Unasogea sana kwa sababu muziki ulikotoka na ulipofika ni tofauti. Umeshanielewa ya.
Abi, nadhani wewe unatamani sana, utamani tu kwamba mziki wetu usogee mbele, bali unatamani Bongo Flava isogee mbele. Na tunaona sasa hivi kama mziki ambao uko on top Tanzania sasa hivi ni amapiano. Kuna namna wewe kama mtu ambaye pia ni mzungumzaji wa fact ya swala la muziki na wasanii wetu, uone kama kuna umuhimu pia wa kupaza sauti kuhusu hili kwamba mbona kama South Africa imekuwa Tanzania wakati tuna original sound yetu?
Hicho kitu hata mimi nilikuwa nakiona, lakini kwa upande wangu mimi kufanya mapiano sio kitu kibaya. Ila usifanye mapiano kama mbangu bangu, yani nikimaanisha kama wa South Africa wenyewe. Umeshanielewa? Fanya mapiano lakini changanya na ladha za nyumbani. Umeshanielewa? Ya, ukiangalia hata Sensema jinsi ilivyogongwa gongwa, namna ambavyo ameimba melody mule ndani nini, unaona kabisa kuna ladha za nyumbani zimewekwa. Umeshanielewa? Ukiangalia hata Basata walishauri hicho kitu kwamba bana, mnaporekodi nyimbo zenu za mapiano, jitahidini kuweka flavor za nyumbani, hususan flavor za Kiruga, yani zile za asili kabisa za kizawa. Umeshanielewa? Kama Kimakonde tia Kimakonde, kama wewe Mwela tia Mwela humo ndani, Mwaisa tia Mwaisa wako humo ndani, umeshanielewa bana. Kwa hiyo walishauri kitu kama hicho. Kwa hiyo sio kitu kibaya kufanya mapiano, lakini je, mapiano mnafanya za aina gani? Mnaweza mkawa sample tu kidogo, alafu mkaongeza na vitu vyenu. Umeshanielewa? Sio na sample ile complete kama anafanya Sadala, hapana.
Sio?
Sio na sample complete kama anafanya Sadala, kwa sababu Sadala naamini hata Chris Brown alivyocheza ile ngoma, hajacheza ngoma ile kama ni mtu msanii wa Tanzania. Yeah, najua ni mbangu bangu, ukiangalia na watu walioshirikisha mwendani wa South Africa, kwa hiyo ameamini kabisa nyimbo ni msanii wa South Africa. Yeah.
Watu wanasema kwamba asipongezwe Diamond Platnumz, apongezwe Mose Iyobo ambaye ndio Chris Brown alicheza dance ambayo imetengenezwa na kijana Mtanzania ambaye hajakopi popote, lakini Diamond Komasava ni wimbo ambao amekopi na kufanya na wa South Africa. Wanakubaliana na kwamba Mose Iyobo ndo anastahili kupewa pongezi sana.
Yeah, 100%. Kama ameweza kubuni ile style na ile style kiukweli sijawahi kuiona sehemu nyingine, ndio nimeanza kuiona kupitia kwa Masava. Kwa hiyo kama amebunisha Mose Iyobo, apewe maua yake. Yeah. Yaani tu kama anafanya vizuri anatakiwa asapotiwe, yeah.
Konde Gang kwa sasa unaona muziki wetu inasaidia sana kwa upande gani?
Kwa upande mkubwa sana kwa sababu Konde Gang ndo imeleta challenge. Kama unakumbuka baada ya miaka 5 nyuma, mziki ulikuwa ni wa sehemu moja tu. Mziki ulikuwa ni wa WCB peke yake. Yaani nyimbo zinazosikilizwa ni za WCB peke yake. Lakini baada ya Harmonize kujitoa WCB, Kaleta challenge na akawapa uhuru hata wasanii wengine sasa hivi wanaamini kwamba bila WCB mtu kumbe unaweza kaenda. Umeshanielewa? Watu walikuwa hawana hiyo imani, umeshanielewa? Na hata kama walikuwa na hiyo imani ilikuwa wakitoa ngoma wanapotezwa na tukio lolote. Labda msanii wa WCB anaweza akatoa ngoma, others wanaweza wakafanya party, sherehe yoyote, umeshanielewa? Na tulikuwa tuna kama kaugeni ugeni kidogo kwa mitandao, kwa ilikuwa tunashobokea sana, kwa wakifanya kitu watu wote tunahamia upande wa pili. Umeshanielewa? Kwa wasanii wengine walikosa nguvu. Umenielewa? Lakini Konde Boy ni wa kushukuriwa sana, amesupport sana. Yaani amesupport kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba sasa hivi kila msanii tunamsikiliza. Msanii yeyote anaweza kwenda trending namba 1. Mpaka Dulla Makabila nishawahi kumuona namba 1 bro. Umeona? Anatoa ngoma na anaenda namba 1. Vitu ambavyo vilikuwa adimu sana kumuona msanii wa Singeli anakaa namba 1 bro. Umeshanielewa? Kwa hiyo Konde Gang kiupande fulani wamechangia muziki kusogeza mbele, lakini pia wametengeneza ile mazingira kwamba msanii yeyote anaweza akatoa ngoma na akahiti. Sio lazima WCB. Yeah.
Hivi Diamond ile kiapo chake cha kwamba atakaa trending mpaka ilikuwa mpaka mwaka gani?
Alisema huu mwaka wote mpaka uishe, sijui mpaka alisema kama miaka miwili kitu kama hicho.
Kwani kiapo kimefika wapi?
Na sijui ndio muulize kwamba trending iko nani sasa hivi. Yupo yeye namba 1. Anakalishwa na watoto wake sasa hivi. Ya, Sensema ndio iko pale inapumua mzee. Namba 1 mpaka namba 5 hapo nakuta Masensema tupo.
Hapa kati bwana, ilivuja sauti ya inayosadikika kwamba ni ya aliyekuwa msanii wa Konde Gang Killy, akisema kwamba bwana kaka, akiongea na mtu afu anamwambia kaka, mimi ningekuwa Konde Gang ningenunua wapi gari kaka, kule maisha ni magumu. Na kumekuwepo hizi stories za kwamba Konde Gang sometimes maisha huwaga ni magumu. Abi, just kuwa muwazi, Watanzania wanataka wajue ukweli pia, kwa sababu nyie japokuwa mnaweza kuwa mjui sana siri ya Konde Gang, lakini sometimes tunawaonaga mnazungumza na Harmonize na nini, na pale wasanii wengine pale labda mnazungumza nao, kuna namna ukweli wa kwamba Konde Gang msanii akiwepo anabanwa kila kitu, anashindwa kupata maslahi.
Haya ni mazingira ya kwenye rebo tu. Kwani wapi kuna maisha marahisi? Au wapi watu wanapata hela tu ovyo ovyo, mtu anapata tu miela. Kwa sababu hata ukiangalia upande wa pili kwa wasanii wametoka. Umeshanielewa? Ukiangalia Kings Music wasanii wametoka. Umeshanielewa? Hakuna rebo yoyote ambao wasanii hawajawahi kujengua. Kila lebo wasanii wanajengua, kila mtu anaangalia maslahi yake. Akiona maslahi yanilipi, anaweza akaondoka. Umeshanielewa? Lakini ukisema kwamba eti Konde Gang hakuna hela, wakati tunaona hata WCB watu wanatoka. Kuna madensa pale walikuwepo WCB, sasa hivi unawaona. Kuna baadhi ya watu hawapo pale. Kuna wasanii hawapo pale. Umeshanielewa? Ukienda Kings Music hivyo hivyo, kuna wasanii hawapo. Ikiwemo na hao wenyewe kina Killy, kina Chido walitoka Kings Music. Kwenda kule kulikuwa kuna njaa. Kwa hiyo ni mazingira tu ya utafutaji, labda anatafuta mazingira ya kutia huruma, labda watu waone kwamba da, labda jamaa alikuwa anaonewa, labda vitu kama hivyo. Unajua muziki una mambo mengi. Umeshanielewa? Ya, watu wanaweza kukupenda kwa ukali wako kuimba, kujua kuimba, lakini pia watu wanaweza kukupenda kwa namna vile ambavyo umejishusha. Ya, kwa labda anatengeneza mazingira hayo.
Okay. Ibra akitoaga collab na Harmonize inaonekana kama kali hivi, lakini akitoa wimbo peke yake kuna namna inakuwa kama haina ukali ule. Hivi issue ni nini hasa?
Sio Ibra tu. Msanii yote akitoa ngoma na Harmonize inaondoka mzee. Hakuna msanii hata mmoja ambaye akitoa ngoma na Harmonize haiendi. Rayvanny alitoa nyimbo yake mwenyewe Shake Shake, iliondoka? Ilienda? Amekuja kutoa Sensema. Haya ni mazingira ya wasanii wote sasa hivi, kii ni moja tu mzee wangu. Kwa hiyo sio Ibra tu, msanii yoyote ambaye atafanya ngoma na Harmonize ni lazima iondoke.
Kii ni moja ambapo ni
Kii ni moja tu. Konde Boy peke yake. Umeshana. Killy naye alifanya ngoma na Harmonize. Unaonaje zile ngoma ambazo alifanya Killy na Harmonize? Ziliondoka vibaya sana. Angela ziliondoka vibaya sana. Tuangalie hata wasanii wa nje ya lebo. Rayvanny ngoma yake ambayo amefanya na Harmonize tuondoke. Kontawa tuondoke. Umeshanielewa? Kwa hiyo hakuna msanii yote ambaye atafanya ngoma na Harmonize afu isiondoke mzee. Wakati Harmonize ndio msanii ambaye ameshika vyombo vya habari sasa hivi, ndio msanii ambaye anafuatiliwa sasa hivi. Umeshanielewa bana? Mpaka Mheshimiwa Rais mwenyewe anamwangalia yule msanii.
namwangalia Harmonize.
Harmonize anajua huyu ndio mtetezi wa wanyonge, huyu ndio msanii ambaye anapambania Bongo Flava. Ndio maana muona ameenda kusupport siku ile. Yeah.
Wajanja wote mjini wana bet na Helabet, na kubwa kuliko, ukijisajili kupitia Helabet unajipatia bonus ya kutosha. Cha msingi tembelea www.helabet.co.tz. Beti kifalme na Helabet.